Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sana mtazamaji wa Sanga TV, tuendelee kuyamulika yale yote ya kimichezo ambayo anachukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kumekuwa na fukuto ambalo linaendelea kuhusiana na viongozi wao, na hii imekuja ni mara baada ya kukosa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kelele nyingi za wanachama na baadhi ya mashabiki wa Simba ni kumtaka Mangungu kuachia ngazi kwa namna ambavyo ameshindwa kuwafunga Young Africans ndani ya misimu takriban mingapi, lakini pia kukosa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nipo na ndugu yangu Kabwe Kumbukwe. Hiki ni kipindi cha usajili ukiwa unaendelea, Simba nani anaingia ama Simba nani anatoka, yote utayafahamu hapa kwa kina sana. Kabwe, upo vizuri?
Nipo vizuri Singano. Upo kaka?
Mimi nipo, mambo yanasonga.
Mambo yanasonga. Mshukuru Mungu. Tupo hapa.
Bana, mambo yanasonga, na jambo la muhimu ni tunapokutana mimi na wewe tunajua kabisa taarifa za kimichezo zinazungumzwa hapa. Kabwe, nimekutana na wewe hii leo, lakini kubwa zaidi kumekuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuna fukuto ambalo linaendelea. Wengi wanadhani Simba kuto kumfunga Yanga takriban mechi 5 ambazo amepoteza mfululizo. Wengi wameanza kulitaja jina la Barbra Gonzalez kwa namna ambavyo alikuwa na utawala wa kumfunga Young Africans. Jina la Barbra limeanza kutajwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna uhusiano gani wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba hivi sasa kuanza kulitaja jina la Barbra Gonzalez?
Hakuna uhusiano wowote wa Simba kuwafunga Young Africans mara kadhaa, na sio mara kwa mara, mara kadhaa wakati wa Barbra na kipindi hichi ambapo wao wamepoteza mechi 5 mfululizo chini ya Bidada Zubeda, lakini chini ya utawala wa Mangungu. Yaani hakuna uhusiano wowote. Sijui umeelewa vizuri. Hata Barbra angekuwepo, Barbra Gonzalez, kama kusingekuwa na maelewano mazuri kati ya upande wa mwekezaji wa Mo Dewji na upande wa mwenyekiti kwa maana ya Mzee Mangungu, bado Simba Sports Club inge struggle kufanya vizuri. Hata kipindi hichi ambacho watu wengi wanasema labda Simba Sports Club ingekuwa imerudi kwenye ubora wake, yani bado Simba Sports Club wasingeweza kufua dafu kwa Young Africans. Wajua siri kubwa ya Young Africans kuwafunga Simba mara 5 mfululizo na kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo ni umoja, mshikamano, utulivu uliokuwepo kwenye klabu yao. Kaka, Simba kabla ya kufungwa na Young Africans kulikuwa kuna utulivu mkubwa sana. Ndio maana Simba walivyorudi na issue ya ubaya ubwela, mashabiki zao, viongozi zao, viongozi wao na kila mtu alipokea ile ubaya ubwela. Ulikuwa uoni kelele, ulikuwa uoni mpasuko kwenye klabu. Simba walienda na ubaya ubwela wao, wakaanza kufanya vizuri kwenye ligi, wamefika fainali mpaka ya CAF Confederation Cup. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela uliendana na utulivu wa uongozi. Kulikuwa hakuna makundi kati yao. Ubaya ubwela uliendana na umoja na mshikamano kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Ubaya ubwela. Lakini ubaya ubwela umekuja kuharibika mwishoni. Kwa akili yangu mimi ya kawaida nilikuwa ninaamini Simba Sports Club ubaya ubwela ulianza kuingia dosari baada ya kulikosa taji la CAF Confederation Cup. Maandalizi yalikuwa ni makubwa mno, yani kuutaji ubingwa wa CAF Confederation Cup. Baada ya pale nilitegemea nguvu, jitihada na kila kitu vingehamia kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini haikuwa hivyo. Honestly speaking, haikuwa hivyo. Baada ya pale ndio anguko la Simba likaanza kuonekana. Ni kama vile ile nguvu walikuwa wanaitumia kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup kuja kuelekea kwenye mechi za mwisho za ligi kuu Tanzania bara haikuwekeza tena hiyo nguvu. Ifuatilie Simba baada ya mechi ya Berkane mpaka kuja mechi ya Young Africans, mpaka zile mechi mbili za Singida. Niambie ni wapi Simba walicheza kwa ile total dominance, hamasa, amsha amsha.
Na ile hamasa tu kuelekea mechi ya dabi na kulichukua taji, niambie ilikuwa wapi? Kwa hiyo nagundua kwamba Simba kuna eneo pia utulivu ulianza kukosekana baada ya mechi ya Berkane. Yaani kulikuwa kuna misunderstanding nyingi. Na ndo tukaanza sasa kusikia vuguvugu za kwamba wachezaji wanadai bonus kuelekea mechi ya dabi. Umeelewa vizuri? Ukimya ukatawala. Ule ukimya watu wengi walikuwa na labda ni mind game au ni nini, kumbe kulikuwa kuna vitu vilikuwa vinaendelea chini kwa chini. Umeona, kwa tetesi zilizopo kati ya mwekezaji pamoja na mwenyekiti wa klabu. Umeona, kulikuwa kuna maelewano. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba Simba Sports Club kinachosababisha mpaka wanapitia hii issue nzima ni kukosa utulivu ambao ukiwaangalia kwenye Africans huo utulivu wanao. Juu kuna mfadhili GSM. Mfadhili GSM kamweka mtu wake pale, Engineer Hersi Said ndio president wa klabu ya Young Africans. Hawa lazima wazungumze lugha moja. Alafu president wa klabu ya Young Africans alichokifanya yeye na amewini kwa kiasi kikubwa sana ni kuiteka mioyo ya wanayanga. Amefanya kila kitu bora kuhakikisha kwamba wanayanga wanapata furaha, kusajili wachezaji wazuri. Kumbuka Yanga hapo katikati kabla ya kuja kutawala mpira wa miguu, Engineer Hersi alipoingia, wali struggle, walikuwa wanatafuta wachezaji wengine wakina Ikpe, wakina nani, Makapi na nini. Yanga hawakuwa strong.
Kabwe, kuna namna ambavyo Simba kweli hili shinikizo ambalo wanaliweka kuhusiana na Barbra, lakini pia kuhusiana na CEO ambayo yupo hivi sasa, tukiangalia hata binti Zubeda, kuna namna ambavyo kweli hakuna uhusiano wowote, lakini aliyoyafanya Barbra Gonzalez ndani ya Simba, kuna namna ambavyo kweli alifanikiwa kwa kiasi, kwa namna moja ama nyingine.
Yalifanikiwa kwa sababu Barbra aliweza kulinda interest za tajiri. Yaani Barbra aliweza kulinda interest za tajiri.
Barbra
Tajiri yeye alichokuwa anakihitaji, fedha yake inapotoka ilindwe. Yaani kusiwe kuna 10%, kwa sababu ukiangalia Simba ambacho kingine wameshindwa kukifanya ni kuziba mianya ya watu wengi kujiingiza pale. Umeelewa vizuri? Yaani kuna watu wengi wanaweza kumfikia bosi, kuna watu wengi wanaweza kuufikia uongozi wa Simba, kitu ambacho kwa Young Africans huwezi kukiona. Lakini Barbra alipokuwepo aliweza kukitengeneza limitation, na ndio maana watu wengi walikuwa wanamchukia. Yaani watu wa Simba wale ambao walikuwa ni machawa baadhi ya watu ambao walikuwa wanamfikia bosi kirahisi walikuwa wanamchukia Barbra kwa sababu alivunja huo mnyororo. Kwa hiyo fedha ilikuwa ikitoka kwa bosi moja kwa moja inapita kwake. Kama atatafuta mchezaji, atatafuta mchezaji kulingana na yeye amekubaliana vipi na bosi. Hakuna zile sijui 10% na nini, aliziba ile mianya. Umeelewa vizuri? Na kama atapatikana mchezaji basi atapatikana mchezaji sahihi, na kama akifeli basi afeli kwa sababu za kiufundi. Tofauti na hivi sasa. Umeelewa vizuri? Pamoja na kwamba yupo bidada Zubeda pale, lakini inaonekana Zubeda amezidiwa nguvu.
inaonekana Zubeda Simba pale kama CEO.
Amezidiwa nguvu, yani kuna baadhi ya watu wengine wana nguvu kuliko hata CEO. Na kibaya zaidi, kama CEO atakuwa hana nguvu yoyote, na kama mwenyekiti wa Simba kwa upande wa wanachama Mangungu na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba wakitofautiana kiitikadi, kwa sababu hakuna mtu wa kuwaunganisha watu, ina maana klabu lazima itatetereka. Ila kama atakuwa mtu ambaye ana nguvu ni CEO, mtendaji mkuu wa klabu, akawa na nguvu ya kusikilizika huku kwa wanachama na akawa na nguvu ya kusikilizika huku kwa bosi, obvious klabu itasimama. Na ndio maana ukuwahi kusikia Barbra amegombana sijui na Mangungu, wala kusikia Barbra amegombana sijui na nani na baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba, kwa sababu alikuwa yuko straight, hichi unataka hichi ufanye. Na kama kulikuwa kuna migongano ilikuwa ni ya ndani kwa ndani.
Ni kweli Kabwe wanaloshinikiza labda kumtaka Barbra Gonzalez arudi katika kikosi cha Simba, inawezekana ikawa ni solution mojawapo kwa Simba kwa iliyoyafanya Barbra Gonzalez ndani ya miaka kadhaa kwenye kikosi cha Simba.
Solution ya Simba sio Barbra kurudi. Solution ya Simba ni kutengeneza mfumo mzuri wa kuwalinda matajiri, kumlinda tajiri Mo Dewji. Sijui umeelewa vizuri? Kulinda kila anachokitoa kikafanyike kwa usahihi. Akitoa pesa ziende kwa usahihi. Kile ambacho labda wachezaji au timu ina demand basi kifanyike kwa usahihi kama ilivyokuwa kwa Yanga. Na ndio maana nikasema Young Africans anapaswa kuwa role model wa Simba Sports Club hivi sasa kiuongozi, kwa sababu uongozi wa Simba unaonekana umefeli.
Kuna vitu vingi sana wanaingiliana, hawaelewani. Kwa hiyo kupitia Young Africans utulivu waliokuwa nao, ule muunganiko, umeona timu yao wanapush ajenda zao zinaenda, hata kama ni propaganda. Unajua mimi na Yanga hatuelewani kwenye eneo la propaganda. Yaani propaganda zao nyingi zinakuwaga mimi sizikubali, umeona? Kwa sababu wao wanajiangaliaga wao zaidi, huwa hawaangalii mtu mwingine yeyote. Kwenye eneo hilo Yanga mimi nawasifu sana. Yanga huwa ni wazalendo na timu yao, na ile mentality ya ushindi wanaiwazia zaidi timu yao. Kwa hiyo wewe usipoiangalia timu yako na wewe kuitengeneza ili kuweza kufikia hayo malengo ambayo unataka wewe, hao watakupiga knockout mwisho wa siku, watapush kile ambacho wanachokitaka, watakifanikisha, afu mwisho wa siku watabaki wanawacheka nyinyi.
Kabwe, kabla hatujalimulika andiko ambalo ameliandika Ahmed Ally kuhusiana na ukimya wa Simba ambao ulikuwa unaendelea baada ya kufungwa na kukosa ubingwa, Ahmed aliibuka na ukurasa na maneno mengi sana. Tutakuja kumulika hapo, lakini tuangalie kwa namna ambavyo kelele zinazoendelea hivi sasa, baadhi ya wanachama wa Simba wanaibuka na kusema ya kwamba hawamtaki Murtaza Mangungu. Tumulike hapa. Simba wanahoja ama baadhi ya wanachama wa Simba wanahoja kwenye ngoi ya kumtaka Mangungu kuachia ngazi kwa kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo, lakini pia kukosa ubingwa ndani ya miaka 4 mfululizo. Wanachama wa Simba wanahoja kwenye hili.
Wanahoja kumtaka Mangungu, kutokumtaka Mangungu, wanahoja. Mimi nilikaa na shabiki mmoja wa Simba na mwanachama, nikamuuliza kwa nini hamumtaki Mangungu? Akaniambia sio kwamba hatumtaki Mangungu, ila Mangungu alipaswa kutushawishi yeye. Unajua kilichopo pale ni kwamba Mangungu na Mo Dewji inawezekana muda mrefu walikuwa hawaendani,
Kinachoonekana Kabwe, muda mrefu kati ya Mangungu na Mo Dewji.
walikuwa hawaendani kiitikadi.
Naomba urudie tena kwa mara nyingine ya kwamba
Mangungu na Mo Dewji inavyoonekana hawaendani kiitikadi, hawazungumzi lugha moja. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo wanasimba ni ngumu kumwambia tajiri aondoke, kwa sababu yeye ndio anaweka fedha pale. Umeelewa vizuri? Au ingekuwa ni rahisi zaidi kumwambia tajiri aondoke kama Mangungu angemtafuta tajiri ambaye ana uwezo wa kuifikisha Simba nchi ya ahadi na akaendana naye kiitikadi, wakafanikisha kile ambacho wanasimba wanakitaka. Lakini hivi sasa tajiri ambaye yuko pale ni Mo Dewji, na yeye ndo anaendesha vuguvugu la uwekezaji, na yeye ndo anatoa fedha mpaka Simba leo hii tunaona amefika finali ya CAF Confederation Cup, sijui robo finali. Yalikuwa ni mawazo yake mpaka Simba kuwa hapa ilipo. Sijui umeelewa vizuri. Simba walikuwa na struggle hapa, walikuwa hawana kitu. Kwa hiyo obvious, ili Simba wakae kwenye njia sahihi, ni lazima mwenyekiti kwa upande wa wanachama aondoke, atafutwe mtu ambaye ataendana kiitikadi na ataendana kimawazo na huyu tajiri. Yaani watu wakubali wakatae, watu wakubali wakatae. Kaka, mpira bila fedha ni nothing. Lazima wanachama na mashabiki wa Simba wamtupie lawama, wamtupie zigo la kuni Mangungu, kwa sababu Mangungu akiachiwa timu hawezi kuidrive kwa sababu hana hela. Si umeelewa vizuri? Kwa kuondoka kwa Mangungu, lengo na madhumuni ni Mo Dewji kumweka mtu ambaye ataendana naye pale kimawazo ili waweze kuifikisha Simba nchi ya ahadi. Huwezi kutoa fedha yako wewe alafu fedha yako ukaona inachezewa chezewa tu kirahisi rahisi, yani mwaka huu unatoa fedha, kwa sababu tuongee ukweli, tangia Simba wameanza kutengeneza hii timu yao ni mwaka wa 4 hivi sasa. Si umeelewa vizuri? Msimu huu at least ndio unaona kuna progress. Sasa kwenye progress sasa hivi kunahitaji utulivu, kunahitaji nandi mawazo ambayo anaweza akaifanya Simba aende next level. Sasa kama uongozi haujatulia, uelewani, upande wa wanachama wanataka hichi, upande wa mwekezaji wanataka hichi, kaka, wanaweza kaifikisha Simba nchi ya ahadi? Obviously hawezi kuifikisha nchi ya ahadi. Kwa hiyo mashabiki na wanachama wa Simba wanahoja kuhusiana na Mangungu afanye nini, aondoke, kwa sababu Mangungu hana hela.
Mangungu, na naomba urudie kwa mara nyingine.
Hana hela. Mangungu hana hela. Mangungu ni kapuku, hawezi kuifanya Simba kufika next level.
Naomba turudie hii, huenda ikatusaidia baadaye tukaiweka akiba. Ni ya kwamba Kabwe,
Mangungu hana hela, Mangungu ni kapuku kaka. Mangungu ni kapuku, hana kitu, hawezi kuifikisha Simba nchi ya ahadi. Na ndio maana unaona, nitakupa mfano. Ndio maana unaona Yanga Kwa kuligundua hilo, walichokifanya wakamuondoa Dr. Mshindo Mbete Msola, wakamchukua Engineer Hersi Said akakaa pale kwa ajili ya kulinda interest za nani? Za bosi GSM.
Ndio anachokikosa Simba.
Ndio anachokikosa Simba na ndio Simba ambacho anachokililia. Lengo na madhumuni kupitia Mo Dewji. Mo Dewji mtu atakayemtaka akae pale ili waendane kimawazo, ili kulinda maslahi yake binafsi, lakini kipindi hicho atengeneze mazingira mazuri ya klabu kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanapata furaha. Umeona? Halafu mwisho wa siku maisha mengine afanye nini? Yaendelee. Ndicho ambacho mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wanachokitaka.
Kwa hiyo Dr. Hamisi Kabwe, unazidi kushindilia msumari pale pale kwamba wana Simba wafanye juu chini ili shinikizo liwezekane kumng'oa Mangungu pale Simba.
Ni aidha mawili, Simba Sports Club yafanyike, aondoke Mo Dewji, Mangungu na timu yake watafute tajiri watakaifanya naye kazi na watakaendana naye kifikra, kimawazo na kuifanya Simba kufika nchi ya ahadi. Au Mangungu aondoke Simba, Mo Dewji amweke mtu ambaye anaweza kaendana naye kifikra, kimawazo kwa ajili ya kulinda interest zake na interest za klabu.
Kabwe, naomba turudie hii ambayo anatakiwa kufanyika Simba ni kama
Mawili tu, simple like that, ili utulivu upatikane na Simba waendelee kuwa bora, na ili kuminyaminya 10%, kuminyaminya hawa watu wengine ambao wanaleta majungu na nini na nini. Ni Mangungu kama anatakia Simba kheri, Mo Dewji aondoke Simba, yeye atafute tajiri ambaye ataifanya Simba iishi maisha ambayo wanaishi ya kifahari, si umeelewa vizuri? Atakayeendana naye kifikra kuiongoza Simba na kuwafanya wana Simba wawe na furaha, wasimisi tena Mo Dewji. Au Mangungu waondoke Simba, Mo Dewji amweke mtu wake pale, au mtu atakayekaa pale awe ni mtu ambaye atakayeendana na fikra na mawazo ama kiitikadi na Mo Dewji kuipeleka Simba nchi ya ahadi, atakayelinda maslahi ya tajiri, lakini vile vile atakuwa na vision nzuri ya kuifanya Simba Sports Club kuwa timu bora na kuleta ushindani. Huu uteja wa kufungwa fungwa na Yanga uishe. Lakini pia Simba ifanye vizuri pia kimataifa, na ishaonekana kwamba Mo Dewji ana vision nzuri ya kuifanikisha Simba kufika fainali na kuchukua ubingwa wa Afrika, na umefika fainali. Kwa hiyo ni ngumu Mo Dewji kuondoka. Kwa vyovyote vile mtu ambaye anapaswa kuondoka hapa ni Mangungu, ili kuhakikisha kumpa nafasi tajiri kukaa na mtu ambaye anaweza kaenda naye kimawazo ili kuipeleka Simba next level. Kaka, huwezi kufanya kazi na mtu ambaye huwezi kuendana naye, huo ndio uhalisia.
Kabwe, tumezungumza hapo kwa upana sana kuhusiana na Simba kwa namna ambavyo fukutu inaendelea hivi sasa. Tumalizie na Ahmed Ally anaibuka, yeye anachokifanya ni kama kuwatuliza wana Simba kwenye hii pressure ambayo inaendelea. Ahmed, umeona alichokiandika na baadhi ya machapisho aliyoyatoa juzi yeye mwenyewe baada ya kusema amepata power. Umeyapitia maandiko mbalimbali ya Ahmed. Umejifunza nini kulingana na hiki ambacho amekiandika, lakini pressure ambayo inaendelea hivi sasa Simba?
Ahmed Ally ni moja kati ya wafanyakazi bora sana kwenye kikosi cha Simba hivi sasa. Anafanya kazi kubwa sana kulinda image ya klabu. Anajaribu kuwatuliza wana Simba kwa sababu anajua ana ushawishi, wanamkubali sana sana. Na kwa nafasi yake mimi nafikiri yupo sahihi kufanya hivyo kama kiongozi wa klabu, au vipi? Lakini kwa stage ilipofikia ni ngumu kuwatuliza wana Simba ikiwa wakina Kizinga, wakina nani, wakina Godi Yanga, wakina Mwalimu Yanga na watu wengine wakiwaona wakina Kisugu, wakina Dr. Mohamed, wakina K Mziwanda wanawazomea mara tano hiyo. Afu ukipita Zanzibar kuna bango, Yanga wana mpango wa kuweka bango Gongo la Mboto, Mbagala, wapi, karibu nchi nzima unakutana na mabango, afu yote yanaonyesha kwamba Simba kapasuka. Afu ndani kwenye vile vipigo kuna goli 5-0. Kaka, sio rahisi kuwatuliza mashabiki wa Simba. Lakini kama haitoshi, ukiacha hivyo vipigo vitano na kuna tano humo ndani, mnyama Simba anaona in Africans kila siku anasherehekea na kunywa zake supu, pembeni kukiwa kuna mataji manne. Au vipi? Wamba wanatoka zao Zanzibar, kuna muda msimu uliopita kama unakumbuka walivyochukua taji, wanapita pale Msimbazi, Wana mataji pale alafu wanasimama wanapiga kigoma. Ile haiwezi kuwapoza wana Simba kirahisi hivyo. Yaani wanaumia. Yaani wana Simba unaona kabisa kwamba tunaumia kwa sababu football ndivyo ilivyo. Mimi napenda wanachokifanya Yanga. Watanieni sana Simba. Kwa sababu ndio football inavyotaka hivyo. Mimi nikutanie wewe uumie, na mimi baadaye nikitaniwa wala hakuna shida, kwa sababu wewe kipindi hicho utakuwa unafanya nini? Una furaha. Si umeona vizuri? Kwa hiyo anachokifanya Ahmed Ally of course ni majukumu ya kazi yake. Ni kiongozi. Lakini haitoshi kuwatuliza wanasimba kwa sababu kuna vipigo vitano vya Young Africans.
Na hili ndio mashabiki wa Simba linawauma sana.
Sio tu hilo, mataji 4 mfululizo.
Wanasema
Hapo akiangalia Simba at least angalau tu msimu huu unaona kuna progress kidogo, lakini ukiangalia huko mbeleni kwa utulivu wa Yanga, mashabiki zao wanavyopush ajenda zao na zinafanikiwa, wanaona mbona huko mbele kuna kiza kinene, hakuna future yoyote, viongozi wetu wanafanya nini? Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni ngumu kuweza kuwashawishi wana Simba wakakuelewa Ahmed Ally kwa sababu wewe tu una ushawishi, kwa sababu Ahmed Ally wanakukubali na kadhalika. Yaani watu wanataka vitendo, waone Yanga kweli anapasuka pale, waone Simba inachukua ubingwa, waone kuna mpishano leo, hapo ndipo watakuelewa.
watakuelewa.
Waone leo Yanga kafungwa, kesho Simba kafungwa. Yanga kachukua ubingwa, kesho Simba kachukua ubingwa. Waone mara hivi, yani waone huko kuna ushindani. Lakini sio Ahmed Ally kupitia peji yako ya Instagram unaandika tu baba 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 kirahisi kwa sababu ya ushawishi uliokuwa nao au vipi, watu wakakukubali. Hapana, watu wanataka waone matendo, kwa sababu football ndivyo ilivyo. Bila furaha mashabiki hawawezi kukuelewa. Huo ndio uhalisia. Kwa mimi, kwa kazi yake anafanya, kwa sababu ni kiongozi, anafanya kazi yake vizuri, yuko sahihi. Lakini vipigo vitano, wakina Kizinga, wakina Mwalimu Yanga, wakina Godi Yanga, wale Uchebo wanazungumza, yule shetani wa Yanga ndo unakuta anapamba, anajipamba kuliko mzee wa utopolo. Kaka wao wakina Keimzi Wanda, wakina Dr. Mohamed Mo, wakina Lax nani, wakina Agi Simba, hawezi kukaa kwa amani wakakubali.
Kabwe, tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na hilo, tumeizungumzia Simba kwa mapana sana kwa namna ambavyo fukutu tunaendelea hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba. Tumetazama Simba msimu umetamatika. Hiki ni kipindi cha usajili. Wapo baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa na Simba, lakini pia taarifa kwenye hiki kipindi cha usajili ndio mtu Kabwe ndio tunakutegemea kutupa taarifa za kwamba ni nani anaingia, ni nani anatoka kwenye kikosi cha Simba. Tunaelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Taarifa za Simba zinasemaje baada ya msimu kutamatika? Ni wachezaji gani ambao watawapisha Simba na taarifa ambazo unazo katika kipindi hiki cha usajili?
Eneo ambalo Simba nafikiri wamelitarget kwa kiasi kikubwa sana kufanya reshuffle ni eneo la kiungo. Kiungo, eneo la goalkeeping, eneo la goalkeeping tetesi zilizokuwa nazo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wasiweze kuachana na Pimpin Kamara, ila watamuongezea ushindani. Na mchezaji ambao anapanga kumuongezea eneo la goalkeeping, goalkeeper ambao anataka kuongezea ushindani ni Yakubu Suleimani kutoka JKT Tanzania. Hizo taarifa zipo kabisa, ni serious, serious news. Umeona eh? Yaani wanataka kumuongezea huo ushindani. Sasa hivi ndo Tanzania 1, umeona eh? Yakubu Suleimani. Lakini eneo lingine ni eneo la backline. Eneo la backline bado Simba wanajaribu kuhakikisha kwamba wanafanya mchakato wa kuangalia, kufanya tathmini kuhusiana na Che Malone Fondoh. Umeona eh? Wameona kama vile hawezi kuwapeleka kule ambapo wanapotaka. Alianza vizuri lakini huku mwishoni inaonekana hafanyi vizuri. Na taarifa nilizokuwa nazo mimi, Simba walikuwa wanamtaka Wilson Nangu na kuna beki mmoja kutoka Nandi Uganda. Umeelewa vizuri eh? Ndio Simba wako wanafanya process za kuhakikisha kwamba wanamleta, kwa sababu wanataka international player mmoja, lakini pia wanataka pia local player mmoja kwenye eneo la backline. Umeona eh? Na mtu ambaye anamtaka kwa ndani zaidi ambaye mpaka hivi sasa kuna uwezekano mkubwa akamtengenezea mazingira ya kumpata ni Wilson Nangu. Lakini kwenye eneo la midfielder ni Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma msimu ujao hatakuwa mchezaji wa Simba.
Fabrice Ngoma msimu ujao ya kwamba
Hii ni uhakika kabisa, hatakuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Umeelewa vizuri eh? Lakini pia Augustine Okejepha hatakuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Na ni Deborah Fernandez Mavambo ni 50-50. Mpaka hivi sasa Bado uongozi wa Simba haujaamua Deborah Fernandez
Deborah Fernandez
Mavambo waachane naye ama afanye nini ama abaki, bado hawajaamua, wako kwenye discussion. Lakini na yeye amekalia kuti kavu. Au wachezaji watatu. Wachezaji ambao nimewafuatilia na Simba wamekuwa wakiwafuatilia kwa ukaribu na wanawataka ni Allan Okello, bila vizuri eh? Simba anamtaka Salfudi Arasuba kutoka ASEC Mimosas. Umeona eh? Simba amemuongeza nani bwana mdogo nani Abraham, Morris Abraham.
kutokea
Alikuwa anacheza Serbia. Ni Mtanzania bwana mdogo yule aliwahi kucheza, ilikuwa ni under 17 kama unakumbuka. Hata AFCON alicheza hapa, alikuwa captain.
tayari kandarasi Morris Abraham.
Tayari kaishango Morris Abraham, Cyprian Kipenye, umeelewa vizuri eh?
Siku ya Kipenye jina si ngeni.
Yeah, of course. Cyprian Kipenye kama unakumbuka kwenye mashindano ya kombe la TFF bwana mdogo yule alikuwa kwenye timu ya Big Man. Umeona eh? Aliwahi kupita hata Simba B. Wanataka wamuongeze pia kwenye kosi kwenye eneo la nini? La kiungo. Lakini pia Simba wanamtaka nandi Bala Conte. Bala nani ule midfielder kutoka nandi Sfaxien.
Midfielder Samsoni ambaye alicheza na Simba ambaye alisumbua sana.
Midfielder mmoja yule alisumbua sana. Umeelewa vizuri? Anaitwa Bala Conte.
Jina lake of course ni
Anaitwa Bala kitu somebody Bala Conte Bala.
jina lake si ngeni.
Ngojea bana wewe, tusende mbali bana wewe.
Tuangalie kwa namna ambavyo Simba kuinasa saini yake ipoje. Ni mchezaji ambaye alikipiga katika kundi moja na Simba katika klabu ya Sfaxien, kwa namna ambavyo Simba alimuona, lakini pia performance yake ni kweli kwa namna ambavyo Simba atakuwa wamelamba dili hilo kwa namna gani, lakini pia Simba atakuwa wamepiga tiki kwa namna gani kama endapo atapata saini yake, kwa namna ambavyo klabu ya Sfaxien, lakini pia Simba tuliona ubora wake namna ambavyo imecheza. Tuangalie Kabwe kwa namna ambavyo kweli
Bala Musa Conte, huyo hapa mwamba huyo hapa.
ni
Bala Musa Conte. Huyo hapo mwamba huyu.
miongoni mwa wachezaji ambao
Mwamba huyo hapa. Huyu ni kiungo mkabaji. Sasa huyu mwamba ndo anakuja kuongeza pia idadi ya midfielders. Huyu anakuja kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma. Simba wanamtaka kwa udi na uvumba. Kwa udi na uvumba. Wanamtaka, na mazungumzo yalishaanza tangu msimu uliopita kama unakumbuka.
kuna kipindi alihusishwa.
Ya Simba alikuwa ashaanza naye mazungumzo kabisa for real sure yani. Hichi ndio kitu ambacho mimi nakifahamu.
Kwa Kabwe tuanzie kwenye wachezaji wanaotoka, tuwaeke watazamaji sawa ambao wanatutazama, alafu tuje tuangalie ile line ambayo tumezungumza hapo, wachezaji ambao wanaingia. Tusilisahau na jina la Faisal Salum. Lakini pia vipi kuhusiana na Jibril Sillah ambaye tayari ameshawapa Azam mkono wa kwaheri na tutakuja tuanzie na wachezaji ambao tumeiweka ile line ambao wachezaji wa Simba wanawapa mkono wa